Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'd, ndugu zangu watazamaji watukufu, nakaribisha tena katika kipindi hiki cha kuzungumzia aljanna wan nar, kuzungumzia pepo na yaliyokuwemo ndani ya pepo, na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa watu wa peponi, na kuzungumzia habari za motoni na watu wa motoni na vitendo vitakavyoingiza watu wa motoni, na Allah atuepushe na watu wa motoni. Tukiendelea kuelezea habari za peponi na sifa zake, na kwamba pepo subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ameshaiandaa na ipo, na subhanahu wa ta'ala ameiandaa pepo hii kwa wale watu wema, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa watu wema wale ambao watakaopewa pepo hii. Ndugu zangu watazamaji watukufu, kama ilivyotangulia kipindi kilichopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha kwamba pepo ipo na ameiona na ameletewa pepo ikamsogelea, na akaletewa moto ukamsogelea mpaka akashtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akasema kwamba na mimi niko pamoja nao pia moto. Lakini ameonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba hali ya kuonyesha kwamba moto upo na pepo ipo. Na pia vile vile katika hadithi zimethibiti kuonyesha kwamba pepo ipo na imeshaumbwa, ni hadithi nyingi sana. Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi ambayo imethibitisha kwamba pepo ipo na imeshaumbwa na moto upo na umeshaumbwa, siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kuumba moto na alivyomaliza kuiumba pepo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia kwamba anasema katika hadithi ambayo imepokewa na Muslim, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kuiumba pepo akamwambia, na alipomaliza kuumba moto akamwambia Jibril, hebu nenda katembee, nenda kaangalie pepo ilivyo. Jibril alipofika katika pepo akamwambia Mtume, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nadhani hakuna mtu atakayekosa kuingia katika pepo hiyo. Jibril jibu alilorudi nalo akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa izzatika la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, na apa kwa utukufu wako hakuna mtu atakaiona ile pepo aache kuingia katika pepo hiyo, ila mtu, yani kila mtu atatamani kuingia katika pepo yako, kwa namna jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoipamba ile pepo na akaitengeneza na akaifanya kwamba ina starehe za kila aina. Jibril mwenyewe alivyoingia katika pepo akashangaa sana namna jinsi starehe zilizokuwemo katika pepo ile. Basi akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apa kwa utukufu wako hakuna mtu atakayeisikia pepo hii isipokuwa ataingia. Hapo wakati huo pepo imeshaumbwa, na ndio maana Jibril akatumwa kwenda kuitembelea ile pepo. Kisha alivyorudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha ile pepo izungushwe, yani ipambwe nje ya pepo kuwekwe vile vitu ambavyo vina mwanadamu havipendi, yani ni vitu ambavyo mwanadamu nafsi yake inaona uzito kuvifanya miongoni mwa ibada na nini. Kawaida mwanadamu anaona uzito sana kufanya mambo kama haya ya kheri. Kwa hiyo ile pepo ikapambwa na makarihi, ikawekwa vile vitu ambavyo ni vizito vizito ambavyo mwanadamu roho yake haipendi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, nenda tena katembelee katika pepo. Alipofika kwenye pepo, Jibril akamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii pepo jinsi ilivyowekwa sidhani kama kuna mtu ataingia, kwa sababu imepambwa na vitu ambavyo mwanadamu havipendi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia aende kwenye moto, nenda katembee katika moto. Alipofika katika moto, Jibril akamjia Mola wake na kumwambia kwamba jinsi moto ulivyokuwa mkali, basi hakuna mtu atataka kuingizwa katika moto ule, kwa sababu moto nao umepambwa na yale mambo ambayo ni mazito. Umepambwa, umeingizwa ndani ya moto adhabu za kila aina. Moto una adhabu ambazo mwanadamu hawezi kuvumilia hata kidogo. Jibril akarudi kwa Mola wake akamwambia kwamba moto huu sidhani kama kuna mtu ataingia. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaupamba ule moto na yale mambo mazuri mazuri ambayo mwanadamu nafsi yake chafu inapenda sana, mambo ya anasa anasa, mambo ya starehe starehe, mambo ya kidhalimu dhalimu, mambo maovu maovu. Mambo hayo ndio ambayo yamepambwa katika moto. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, nenda tena katembelee katika moto uangalie jinsi ulivyo. Alipofika Jibril akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa izzatika lakad khashitu an la yanjua minha ahadun illa dakhalaha, wallahi na apa kwa uwezo wako ya Rabbi kwamba naogopa hakuna mtu ambaye ataokoka na moto ule. Jinsi zile starehe zilivyowekwa na yale mambo ya raha raha ya hapa duniani, kila lile jambo la kipuuzi, lile jambo ambalo halina maana na nini, ambalo nafsi za watu wengi zinapenda mambo hayo, basi ndio imezungushwa katika moto. Basi Jibril alayhi salam akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, naogopa mimi kwamba hakuna mtu atakayeokoka na moto. Kwa kuonyesha kwamba moto upo na kuonyesha kwamba pepo ipo, na pepo inahitaji watu wajikaze nafsi zao. Ndugu yangu Muislamu, nafsi zetu tunazijua wenyewe, kila mtu anaijua nafsi yake, kila mtu anajijua udhaifu wake uko sehemu gani, kila mtu anajua kwamba mimi roho yangu inapenda kitu gani. Kuna watu wamepewa mitihani ya kila aina hapa duniani. Mwingine ni mdhaifu tu katika mambo ya pesa, yeye pesa anaitafuta kwa njia yoyote atakayoweza, yuko radhi kusema uongo katika pesa, yuko radhi kudhulumu ili apate pesa, yuko radhi kuchukua mambo ya riba na mengineyo ili apate pesa. Na kuna watu wanaingia katika kazi mbaya ya ujambazi, kutoa roho za watu kwa ajili ya pesa. Kwa hivi ndio vitu ambavyo pepo haitaki, na ndio vitu vimepambwa katika moto. Kwa hiyo kuna watu wanapewa udhaifu, ni madhaifu katika kutafuta pesa, roho zao zimekuwa ni dhaifu sana. Na kuna mtu mwingine ni dhaifu katika mambo ya wanawake, hawezi kujizuia yeye. Pengine mtu anaye mke, Allah amemruzuku mke mzuri sana, lakini hatosheki na mke yule, na pengine ana wake wawili na ana wake watatu na ana wake wanne pia vile vile, lakini bado anatamani kwenda kufanya zinaa sehemu nyingine. Kwa hiyo yani mtu namna hii, hizi ndio starehe zimewekwa kwa watu wa motoni.
Na kuna watu wamepewa udhaifu wa kila aina, kila mtu anajijua yani udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, pepo imezungukwa na mambo yale ambayo mwanadamu hayapendi. Mwanadamu hapendi kujiudhi. Uamke usiku, uache usingizi wako, umwache mke wako, uamke ushike udhu, maji yale baridi na nini, ujitese. Uamke alfajiri uende msikitini, watu wamelala, wewe uamke uende msikitini. Haya ndio mambo mwanadamu yanamuudhi, yani yanamkera, anafanya kwa kutafuta tu radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anafunga, anaacha chakula chake, ana uwezo wa kula anachokitaka, lakini anafunga. Tena wengine Allah tujalie miongoni mwa hao, pengine anafunga na nyingine za sunna tu, saumu za sunna hazimpiti. Kwa ndio hayo makarihi ni yale mambo magumu magumu ambayo hayapendi mwanadamu, ndio yamezungukwa katika pepo. Na mtu anatoa sadaka, pesa zake mwenyewe amezitafuta kwa jasho lake na anazo mkononi, lakini anamuona mtu ambaye ni maskini, anamsaidia, anafanya mambo ya kheri, anajenga misikiti, anajenga madarasa. Basi haya ndio mambo ambayo yamezungukwa katika pepo. Kwa hiyo kuna watu mambo haya yanawashinda, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hujibatil jannatu bil makarihi wa hujibatin naru bishahawati, Pepo imezungukwa na mambo magumu yale ambayo mwanadamu hayapendi, na moto umezungukwa na yale mambo ya starehe, yale ambayo mwanadamu mara nyingi nafsi yake inapenda kufanya mambo yale, japokuwa mtu atakuwa anajikaza, lakini kwa uzito sana anafanya vile, lakini bado roho yake inamtuma ende akafanye mambo kama yale. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, moto upo na pepo ipo, na kama zilivyoelezea hadithi hizi kuonyesha kwamba hivi vitu vipo, na vyote hivi vinarudi kwenye imani ya mtu. Sisi Waislamu, kabla haujakuwa na imani huwezi kufanya kitu, na miongoni mwa imani ni kuamini bilghaib, ni kuamini alghaib. Alghaibu ni yale mambo hayaonekani, na miongoni mwa vitu havionekani ni pepo na moto. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamini kwamba pepo ipo, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia sisi tuwe ni miongoni mwa watu watakaoingizwa peponi kwa uwezo wake na rehema zake. Kwa hiyo twatakiwa tujikaze nafsi zetu, tujikanye nafsi zetu na tuzizuie nafsi zetu ili tupate kukirimiwa pepo. Si rahisi ndugu zangu, pepo sio kitu chepesi, yani tu ulale uamke ucheze uende kwenye mipira, uzini, ufanye uovu, ulewe, uibe, udhulumu, ule riba, umshirikishe Mwenyezi Mungu, alafu udhanie utapata pepo tu hivi hivi. Haiwezekani. Lazima ujiudhi, lazima upate shida katika hiki kitu unachokitafuta, kwa sababu pepo sio kitu kidogo. Na kama hadithi zilizothibiti kwamba kipande kidogo cha hapa duniani kwa Mwenyezi Mungu pepo yake ni baina ya mbingu na ardhi, kipande kidogo cha hapa duniani. Kwa hiyo kuna starehe ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa, na starehe hizo ametuandalia sisi, mimi na wewe tuingie katika starehe hizo. Ya Rabbi, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale watu watakaoingia katika pepo yake, na atuepushe na vile vitendo ambavyo vitawaingiza watu katika moto wake. Na katika dalili kuonyesha kwamba moto upo na ushaumbwa na pepo ipo na ishaumbwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikhtasamatil jannatu wan nar. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikhtasamati aljannatu wan nar, ziligombana moto na zimegombana moto na pepo, pepo na moto zimegombana. Faqalat aljanna, Pepo ikasema, ya Rabbi, malaha inma yadkhuluha dhu'afa'u nnasi wasaqtuhum, yani kwamba hii pepo inaingia watu madhuafa. Pepo inashtaki kwamba mimi katika tumbo langu au katika pepo, mimi pepo wanaoingia mimi kwangu ni watu madhaifu na wale watu ambao ni wanyonge sana. Waqalat an-naru, na moto nao ukasema, ya Rabbi malaha yadkhuluha aljabbaruna walmutakabbiruna, kwamba mimi kuna wanaoingia katika, yani wanaoingia motoni ni wale watu mutakabbiruna na wale watu ambao ni watu waovu. Kwa hiyo huu ndio ugomvi baina ya moto na pepo. Pepo inasema mimi kwangu wanaingia watu madhaifu na wale mafukara na wale wanyonge, na moto nao unasema kwamba mimi kwangu wanaingia wale watu mutakabbiruna aljabbaruna, wale watu majabari, wale wenye roho mbaya, wenye kibri, wale wenye kujiona, ndio watakaoingia katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala akaiamua kesi ile baina ya moto na pepo, akasema anti rahmati. Allah akaiambia pepo, anti rahmati usibu biki man asha, wewe pepo ni rehma yangu, na watakaoingia kwako wewe ni wale ambao nitawahurumia katika waja wangu. Wa anti annar, yani na wewe moto, adhabi ni adhabu yangu, usibu biki man asha, watakaoingia kwako ni wale watu ambao nawataka mimi katika watu waovu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaituliza pepo kwamba wewe ni rehma yangu, mimi nitaingiza waja wangu katika hiyo pepo hii pepo kwako wewe nitaingiza waja wangu wale ambao nitakao wahurumia, na wewe moto ni adhabu yangu, nitawaingiza katika moto huu wale watu ambao naowataka katika wale watu waovu ambao wamefanya maovu duniani na kujisikia na kujiona wao ni watu wakubwa. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza ugomvi huu kwa kusema walikulli wahidatin minkuma mil'uha, na vyote katika moto na pepo vitajaa. Yani kuonyesha kwamba moto utapata watu wake na pepo itapata watu wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watukufu, pepo ipo kwa imani ambayo tunaamini sisi Waislamu, na inshallah Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani hii atukirimu pepo yake, na moto upo. Na kwa imani hii tunayoamini sisi kwamba moto upo, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake atuepushe na adhabu za moto na atuweke mbali na watu wa motoni. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hizi ndio dalili kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha kwamba pepo ipo na moto upo. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika hadithi iliyopokewa na Muslim, hadithi ya Jabir bin Abdullah, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Jabir bin Abdullah, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul dakhaltu aljanna, niliingia peponi. Faraaitu fihi qasran, nikaona katika pepo hiyo nyumba, au daran, qasran au daran, nyumba kubwa au nyumba, yote ni majina ya nyumba. Faqultu liman hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona lile jumba ni kubwa sana, limetengenezwa vizuri, akauliza liman hadha, hii nyumba ni ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo, faqila, akaambiwa lirajulin min Quraishin, hiyo nyumba imeandaliwa mtu katika Makureish. Nyumba hiyo imeandaliwa mtu katika Makureish. Farajautu an akuna ana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikatarajia kwamba hii nyumba ni yangu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mkureishi. Akasema farajautu ana akuna ana, nikatarajia kwamba niwe ni mimi. Faqila, akaambiwa li Umar ibn al-Khattabi, hili jumba hili unavyoliona namna hii ni la Umar ibn al-Khattabi radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa jumba lote namna hii atapewa Umar radhiallahu anhu. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar radhiallahu anhu, falaula ghiratuka ya Aba Hafsi la dakhaltuhu, lau kama sio wewe kuwa na wivu basi mimi ningeingia katika nyumba hii, ningeingia mimi katika nyumba hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishangaa nyumba ile kwamba ni nyumba moja kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hii nyumba ni ya Umar radhiallahu anhu. Baada ya Umar kuambiwa maneno yale, alifanya nini Umar radhiallahu anhu? Umar fabaka Umar akalia sana. Umar radhiallahu anhu akalia sana, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayugharu alayka ya Rasulullah. Umar akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayugharu alayka ya Rasulullah, hivi wewe kuna mtu anaweza kukuonea wivu ya Rasulullah? Hakuna mtu anaweza kukuonea wivu wewe ya Rasulullah. Kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni aula na ni mwenye haki zaidi ya kuingia katika pepo anayotaka, na wala Omar hana kipingamizi chochote. Na hii ni dalili kuonyesha pia kwamba pepo ipo na imeshaumbwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona katika majumba ya peponi, na miongoni mwa majumba hayo ni nyumba ambayo ameandaliwa Omar radhiallahu anhu. Na huu ni utukufu, ni utukufu ambao amempa Allah subhanahu wa ta'ala kumpa Omar radhiallahu anhu na kuwapa masahaba wake watukufu radhiallahu anhu. Lakini hii ni hususan ambayo amehusishwa Omar radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar ni kipenzi chake na ni sahaba wake na ni mtu katika watu ambao wamepigania dini hii, wako tayari kufa wao na kutoa mali zao na kuacha kila kitu kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii haifichiki kwa Omar radhiallahu anhu kwamba Omar yeye wakati wake wa ukhalifa wake Uislamu umeenea baina ya mashariki na magharibi, na ndio sababu ya watu wengi kuingia katika Uislamu kwa sababu ya Omar radhiallahu anhu. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameitumikia dini kwa mali zao na nafsi zao, miongoni mwa Muhajirina na Ansar, wale ambao walihama kutoka Maka wakaja Madina, na wale masahaba wa Madina waliowapokea ndugu zao Muhajirina. Hawa ni watu wamefanya juhudi kubwa katika dini. Lakini katika daraja ambazo watu wameekwa pamoja, yani katika daraja za watu watukufu, basi daraja ya kwanza kabisa ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu katika daraja anayefuata ni Abu Bakar radhiallahu anhu, alafu katika hao wengine anaokuja ni Umar radhiallahu anhu. Na hawa ndio watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wako naye karibu sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Abu Umar radhiallahu anhu, hii ni daraja yake ambayo amepewa, na pia kuna daraja za masahaba wengine ambao wametajwa katika watu ambao wataingia peponi, na wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona, kama mfano Bilali, Mtume alisikia nyayo zake zinatembea peponi, na Abubakari pia ni katika watu waliobashiriwa pepo, na wale ambao 10 wamebashiriwa pepo kwa pamoja, miongoni mwao ni Abubakari na Umar na Uthmani na Ali radhiallahu anhum, na wale wengine 6 waliobakia katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ndio mambo ya peponi, ndugu zangu Waislamu watukufu. Yani pepo ni kitu kikubwa sana. Abubakar, Umar radhiallahu anhu anaambiwa yuko hai, anaambiwa wewe bwana una nyumba peponi tayari ushatengenezewa nzuri, Abubakari hakufanya zaidi ya kulia, akatokwa na machozi kwa kuona kwamba Allah amemkirimu jambo kubwa sana hili. Alafu hakukaa hivi hivi Umar radhiallahu anhu, bali alizidisha ibada na akawa ni katika watu wa cha Mungu. Umar radhiallahu anhu anatajwa katika historia yake ni katika watu, yeye alikuwa ni khalifa wa Waislamu, lakini alikuwa akiishi katika maisha, hata wale raia zake walikuwa wana maisha ya juu kuliko yeye, na ndio maana wakastahiki hawa watu wapewe pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anawakirimu pepo kwa ule uchamungu wao na ule ukaribu wao ukaribu wao waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pepo iko tayari na imeshaandaliwa na imejaa starehe za kila aina, na tunatakiwa sisi tufanye bidii na tumuombe Allah, tuzidisheni dua usiku na mchana kumuomba Allah atuwezeshe. Kwa hiyo pepo imefunikwa na mambo maovu, imefunikwa na mambo mazito. Pepo imefunikwa na mambo mazito, yani pepo nje mwa pepo imefunikwa na yale mambo mazito ambayo mwanadamu hayapendi, na moto umefunikwa na yale mambo mazuri yale ambayo anayapenda mwanadamu katika mambo ya anasa, mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuchague njia nzuri ambayo ni njia ya peponi, na inshallah kama mtu umeamua kuingia katika njia hii utaona kuna uwepesi mkubwa. Sio kwamba pepo imefunikwa na mambo mazito kwamba binadamu hawayawezi. Tunayaweza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunayaweza. Kwa hiyo Allah atujalie miongoni mwa waja wake wema, atujalie katika watu watakaoingizwa peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watukufu. Allah atujalie kila la kheri. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.